Eyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.
Mambo.
Poa sana, vipi?
Niko fiti na wewe?
Ah, niko poa.
It's been long, manze.
Leo umeamua nishikie mic, si ndio?
Imebidi mimi ndio nimekuwa host wako, no?
Imebidi lakini.
Like sometimes roles zinaweza change ama naona umegain.
Inabidi.
Nipe siri, nipe siri, nipe siri.
Nimenona, nimejenga. Mimi hata mwenyewe naenda gym mwenyewe. Unaona siku hizi? Unaona kako kadogo. Mimi unaona hapa, mimi mtu wa gym mimi.
Ah, mimi ni msichana, mimi ni msichana. Na nikienda gym nikushinde.
Ah, wewe ni msichana. Lakini siri ya kunona ni moja. Nikwambie.
Niambie.
Mimi kwa mwanaume sasa usipende hizi. Punguza. Kwa single hata mara moja.
So una advice wanaume wasipende hii.
Wasipende hii unapunguza mwili. Unaona? Ukifanya hizi unapunguza mwili.
Mnasikia? Si advice yangu.
Mnasikia? Ni yangu Johncena Silver mwenyewe.
Mwanaume tu mwanaume. So how has been your journey, manze? It's long. Nimekuona kitambo sana. Niambie journey yako, niambie kumekuwa aje.
Ah, journey yangu nimekuja hivi kutoka kwa nyumba kidogo kidogo nikafika hapa. Eh? Ama wanamaanisha gani?
Ya maisha since nikuone 2018 hadi saa hii nimekuona ulikuwa una record Godly, saa hii at least nimeonaona ngoma zako.
Oh. Oh, ya maisha. Ah.
Mi nakufollow by the way sana, nimekuona una record Godly Recordings na Mofa kiasi, naona una record ni Kili Sounds, ndio?
Mofa.
Saa journey yako ya muziki hadi saa hii manze.
Sasa muziki wajua si eti nimetoka kwa Mofa. Yaani una record, yani unaweza fanya hii ukisikia uende studio hii, usikie uende hii. Unajua kusapotiana pia inaruhusiwa.
So in short ni change.
Bado niko kwa Mofa. Mofa ni ndugu yangu na so wajua tu kawaida lazima tufanye kazi.
In short ni change, yes or no?
Kidogo.
Okay, na nimekuwa nikikufollow kwa social media zako for a while. Nilikuwa naona na mrembo fulani. Then ghafla picha zimepotea. Mlikuwa hadi mmefanya naye ngoma 1 2 hapo. Kuna hili yenye nilikuwa napenda, kuna hii yenye nilikuwa nafanya challenge sana kwa wingi, hii Chuchuma. Inajiita Chuchuma.
Nilikuwa nimeimba na nani?
Candy Girl.
Si unajua vitu hubadilika.
Ama ilikuwa tu usanii then tumalize.
Ilikuwa ni kuimba sasa wajua alikuwa demu wangu lakini muda wake uliisha.
So ilikuwa contract.
Contract imeisha juu alijiwaste mwenyewe.
Ilikuwa contract yenye ikifika muda iishe ama ilikuwa maisha yenu?
Hiyo contract sikuwa najua kama inaweza isha na najua Wakenya wanajua. Ni demu alikuwa demu wangu, mnamjua, si ndio?
Mimi namjua.
Mahali nilikuwa naenda pamoja. Kwa radio, kwa TV station tunaenda pamoja. Mashow tunaenda pamoja. Na kwa hakika nilikuwa nampenda. Lakini sasa yake iliisha na tuseme sasa akitaka kurudi kwangu haiwezekani.
Huku unampenda, yes or no?
Nilikuwa nampenda lakini sasa simpendi kabisa.
Kwa nini?
Eh?
Nini ilifanya ndio uache kumpenda ama muachane?
Sasa unajua hizo ni story za sipendi kuongelea sana, lakini Kandi ni mwanamke mwenye ako expensive sana. Ako expensive kwa kweli kabisa.
Kumaintain ama just kuwa Miss Independent? Sasa wewe kama mwanaume unaona ni ngumu sana kukaa na msichana mwenye ako independent.
Kwa kumaintain ilikuwa anaweza kumaintain na alikuwa anakula nyama kila siku.
Mbona una complain basi? Hakuwa anachoka nyama gani? Unajua nyama ni mingi. Sasa alikuwa anakula gani? Yeye gani?
Nyama zote zote kila siku.
Kila siku. Ndio maana ulikuwa umekonda.
Nikapungua kidogo, nikapunguza. Sasa unajua Wakalenjin wanakupeleka mbio.
Hadi hiyo side ingine. Ama ni ya maisha tu.
Hiyo side ingine.
But sasa mimi umeniambia Candy Girl was expensive.
Kwa maisha.
Alikuwa, yes, tumesema, umesema, si tumesema, umesema Candy Girl alikuwa a very expensive lady, si ndio?
Yeah.
With the expensive unamaanisha nini? Hakuwa mwanamke anaweza jitegemea ama anakutegemea?
Yaani walikuwa wajitegemea, lakini kunajua kuna wanawake wengine pesa yake akikuwa na pesa yake Yaani yeye afikiri hakuna venye anaweza kukusupport. Kwa studio mimi nilikuwa namsupport sana. Ngoma zote zenye alikuwa amerecord ni mimi nilimlipia studio. Nilimpeleka studio akafanya. Na mara kwanza kukutana alikuwa ananiambia najua hata niko na story refu, hujui tulianzaje. Si ndio?
Mimi nataka, mimi niko tu sawa.
Uko sawa?
Tuko sawa.
Mazee, story yetu ni refu sana. Ama nianze zero.
Anza ukitupea heads up.
Nikipanda. Sasa story iko hivi. Huyo dem mimi nilikuwa kwa WhatsApp group. Sijui ni 20 ngapi, 2018 hapo. Nilikuwa na WhatsApp yangu Johncena Silver Fans, yeah? Huyo dem alinitext. Tulikuwa kwa group moja. Nikaona huyo dem ako active sana kwa group. Nikamwadi admin. Nikamweka admin ya group, akakuja inbox. Akanitext. Alikuwa anadhani mimi ni Freemason. Nikamwambia nimeingia, nimejoin Illuminati. Ndio nimuone fikira zake ni gani. Mbona unashtuka?
Tuambie nini ilifanyika kabisa kati yako na Candy Girl venye mlianza mkaendelea. Sisi tunataka like tunataka tu kujua juu many people have been asking like what really happened, considering tulikuwa tunaona kila mahali Kilifi, Nairobi, kila mahali studio mko pamoja, social media picha kila mahali, unaona?
Sasa unaona huyo dem nilikuwa si eti nilikuwa simpendi, nilikuwa nampenda. Na kuna hiyo wakati akanitext WhatsApp, nilikuwa na WhatsApp group ya. Ya sasa akaniuliza juu sasa watu wanaamini wasanii wanakuwa wamejoin na Freemason. Sasa akanitext akaniuliza, wewe umejoin Freemason? Nikamwambia ya, mimi ni member. Akawa rafiki yangu, akawa ananiingilia sana rafiki yangu, akawa rafiki yangu, unaona? Ndiye akaniuliza nimsaidie ajoin pia yeye. Alikuwa anataka kujiunga na Freemason. Nikamwambia mimi nimejiunga, mimi ni member wa Freemason. Ndio nimpime nione akili zake zikoje. Sasa ile kuniingilia sana, bado si unaona tuko kwa group. Tukachukua muda kidogo kama 1 month, ananisumbua sumbua. Sikumbuki kama ni 1 month, lakini nadhani kama 1 month hivi. Nikamwambia nitakuconnect kwa rafiki yangu ya mwenye anaweza kukusaidia haraka. Mimi nikamconnect tayari kwa mtu.
Wa Freemason.
Yeah, mwenye ako Freemason.
Haya. Ulikuwa unamuuza ama?
Mimi juu alinisumbua sana.
So ulimconnect aache kukusumbua?
Ni ya mimi nilimpea namba tayari, nikamwambia usimwambie kama ni mimi nimekupea namba. Juu huyo msee ni tulikuwa tunajuana na yeye. Lakini nilikuwa namuogopa sana. Namuogopa ogopa tu. Mimi nikampea namba tayari, wakaongea, wakaongea, akaniambia wameongea. Yeye alikuwa Nairobi, Kandi alikuwa Nairobi. Huyo boy alikuwa Mombasa. Mimi na mimi nilikuwa Kilifi sasa hiyo wakati. Akakuja, wakapanga, wakaniambia wamepanga wanakuja, sijui wanakuja tarehe ngapi. Ni wakapanga. Akaniambia anakuja tarehe ngapi. Ashakuwa na fare tayari. Naambia niko na fare, niko na pesa nini, akuja tu. Sasa nikamuuliza, uko sure atakusaidia kwa venye unataka kujiunga? Akaniambia, nikamwambia tena, nikamtoa mawazo juu nikaona ako serious. Nikamwambia hapana, usiende. Nitakupea kwa mtu mwingine mwenye anaweza kukusaidia kujiunga. Huyo anaweza kukudanganyia. Akaniambia huyo sasa kama umenipea mbona unibadilishe? Mimi nilikuwa nadhani ako jokes. Wakawa akaniambia huyu boy amemtongoza. Na mimi kuangalia udem kweli udem wako ni mrembo, lakini mimi sikuwa na fikra za kumtongoza na anaweza kuwa demu wangu. Lakini nikampea advice moja. Nikamwambia kama umeamua kwenda, we nenda tu, lakini fikiria kitu moja. Anaweza kuwa anakudanganya kutumia. Nikamwambia watu wako na ukimwi. Nikamwambia watu wako na ugonjwa. Wewe unaweza kuwa unadanganya utumike. Akanambia ameniambia ataninunulia gari, nyumba.
So in short, Candy alikuwa naive.
Yeye alikuwa anataka kujiunga, kujoin kabisa. Mimi nikampea advice, nikamwambia yeye nenda nenda sawa. Na usimpe pesa. Yeye si alikataa kunisikiza. Mimi sikuwa namjua, lakini nikaamua nimsaidie. Nikamwambia sasa kama amekwambia nenda nenda, usimpe pesa na usilale na yeye. Na nikawa namsisitizia sana. Kuna wakati akaniambia ameenda rafiki yangu sister yake kwa Mombasa, akaenda kwa kukutana na sister yake. Sasa sijui kama ni sister yake ama rafiki yake anaita sister yake. Labda mimi pia alikuwa ananiita bro. Alikuwa ananiambia watu kuna bro wake Mombasa. Na sasa kufika akaniambia ameko Mombasa, akafika Mombasa. Akanipigia simu na usiku. Akaniambia huyo boy wameongea na yeye Anamsubiri Mwembe Tayari. Na sijui nini na nini anampeleka nini. Akamwambia wakutane Posta Mombasa. Mombasa Posta. Unajua Mombasa Posta wewe kweli?
Mimi nakujua vizuri.
Sasa nikamwambia sasa kama umeamua kukutana nenda. Alikuwa anaambia amemwambia uende kwa guest. Na nikamwambia usijaribu hizo vitu kama hizo. Juu alale juu ni usiku ndio asubuhi waraukie kwenda. Lakini hiyo hizo rumu zao hizo wenyewe ma Freemason wanaenda. Hizi zinaitwa aje?
Mimi sijui. Wewe niambie. Ulisema uko Freemason.
Tembo. Mimi siko Freemason, lakini nilikuwa na ningekuwa niko Freemason singekuwa nimevaa hii.
Uko na fikra?
Ama hii ningekuwa mimi ningekuwa nimejiunga, ninataka kujiunga Freemason ningekuwa nimejiunga kitambo sana.
Fikra za Freemason. Kwa nini usijiunge?
Sasa mimi mwenyewe najua Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Na Mungu ndio kila kitu. Ningekuwa si Mungu singekuwa niko hapa. Unajua Mungu na shetani, nguvu za Mungu ni ziko juu sana. Sasa acha nikumalizie story wewe, nimeachia story njiani. Ehe, Kandi akanambia huyu msee amemuomba do. Ni usiku. Amemuomba do, ameuliza amemuomba 6K. Akamwambia nipe 6K hapo, nisubiri hapa. Sijui nisubiri hapa, nimesahau story lakini labda umpigie Kandi. Unaweza mpigia?
Naweza mpigia Kandi.
Unaweza mpigia Kandi by the way ama tumalize story kwanza.
Tumalize, nitampigia nisikie side yake.
Sawa. Na usifanye useme kama ni mimi nimekwambia tafadhali.
Si ni interview, tutaongea na Kandi tujue what really happened na wewe what really happened.
Utajoma. Lakini sasa yeah, after hapo akampea pesa cash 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 cash.
So after alimtumia hiyo 6,000.
Hakuna mambo na M-Pesa. Unajua M-Pesa, M-Pesa kwa M-Pesa unaweza shtakiwa. Alimpea cash 6,000.
6,000.
Sijui 6,000 labda tuambie ni pesa ngapi. Huyo mzee alikuwa anaitwa nani? Nimemkumbuka jina.
Anaitwa
Sisemi jina yake. Lakini sisemi jina yake. Kandi akanipigia. John Cena nimeibiwa.
usiku.
Akanambia nimeibiwa. Nikamwambia umeibiwa na? Akanambia yule mtu nilinipea ameniibia. So nilimconnect na mwizi. Sasa na mimi sasa sikutaka kutaka kumsaidia juu ananiambia wanaume wanamsumbua hapo penye alikuwa unajua ukiibiwa sasa kama alikuwa amejirusha chini. Akanambia kuna msichana mwingine akanipigia akaniambia mimi ni sister yake nini, akaniambia hey, nini ameibiwa nini nimempea. Hiyo mtu akaenda akienda. Alienda akienda. Sijui alienda akienda. Sasa mimi nikamwambia huyo ni mwizi, nikamwambia usimpe pesa. Nikakumbuka hizo vitu nilimwambia usimpe pesa, msilale na yeye. Kandi ndio huyu. Akanipigia akaniambia hana kitu kabisa, amechukua pesa zote zenye alikuwa nazo. Na alikuwa ameuza simu ndio akakuja Mombasa. Alikuwa na simu mbili sasa akauza moja. Mimi nikamuonea huruma. Unajua kuna wewe unaonea huruma mtu hujui kweli. Mimi ni mmoja wao sasa.
Lakini si wanaume.
Mimi na mwanaume, kuna wanaume wengine unaweza onea huruma na wanawake, lakini sasa shida siku hizi wanawake ukimuonea huruma tayari anaanza kukupenda. Lakini nategemea ni mwanamke yupi. Kama wewe hivi, si unajua tu.
Mimi sijui, lakini after sasa alikupigia simu akakwambia ameibiwa.
Unajua nataka usahau story, kumbe hutaki kusahau story. Sasa ameibiwa. Mimi nikaangalia mpesa yangu, nikamwambia sina dola, lakini acha tu nikutumie. Nimtumie pesa ngapi? Nilimtumia pesa, sijui ni pesa ngapi. Nilimtumia pesa ya tuktuk, sijui ni 3 so. Nikamwambia panda tuktuk, akaniambia sister yake anaishi Mshomoroni. Nikamwambia panda tuktuk wewe mpaka kwa sister yako ulale huko, enda usifanywe maneno hapo barabarani. Usinyoroshwe na wanaume hapo nje.
Mombasa town.
Mombasa.
Amekuja mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ajui, mimi ndio nimempea connection aende kuibiwa. Lakini sasa sikuwa najua kama anaibiwa. Huyo msee labda Kandi alikataa kulala na yeye. Huyo msee akaamua aende na hiyo pesa, aende akienda. Ndio akawa anamuomba pesa mingine sasa alikuwa anamwambia waende pamoja sijui nini. Nimekumbuka. Alimwambia twende Tembo usiku. Akamwambia nisubiri hapa, acha niingie ndani. Sijui alienda aje. Sijui aliingia ndani kweli ama ilikuwa sijui kwenda Catholic. Mombasa kwenda Catholic, kwenda kanisa Catholic. Nilikuwa nasikia hivyo story ananielezea. Mimi nikampea fare akaenda nyumbani. Turuke story mbio mbio. Nikauliza nikaconfirm kama ameshafika kwa nyumba. Lakini bado nilikuwa naona kwa picha zake naona huyu msichana ako poa. Ako poa lakini hayuko poa sana.
Tukawa nikamwambia, akawa ananiingilia sana sasa, akaniambia si nikuje nikusalimie. Nikuje nikusalimie Kilifi. Akakuja tukapanga, akaniambia anakuja kesho. Ilikuwa Monday, hiyo siku ilikuwa ya Monday. Akakuja Kilifi lakini sikumpeleka kwa nyumba. Si unajua tu.
Ulimpeleka wapi?
Si unajua tu.
Man, hey, Sons of Goliath.
Ehe, ilikuwa mara ya kwanza mazee.
Ehe. After umempeleka mali ulimpeleka.
Mazee, sasa yeye alikuwa anaambia tulikuwa tushaelewana akija atanipea mzigo.
Hungepewa kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu singempeleka.
Hakuwa worth it ama.
Alikuwa tu poa lakini sasa kuna majirani. Hiyo wakati wa line nilikuwa na demu mwingine. Si unajua tu.
So ulicheat on first sight ya kupatana na Kandi.
Ilibidi nikacheat na kucheat sasa mara ya kwanza tukaenda kwa guest. Tulipoenda kwa guest ilikuwa usiku, tukaenda tukakunywa juice sehemu fulani, nikamnunulia juice. Akaona huyu boss ako na do. Hiyo wakati sikuwa na pesa kama saa hii.
So sasa una pesa.
Oh, saa hii sina pesa. Lakini kuna ile kiwango unaweza kuwa na pesa ukisonga, unaona? Kama uko na 200 saa hii unaenda 500.
Levels.
Unaona, unaona? Na hiyo wakati nilikuwa bado nimeimba imba kidogo. Nilikuwa najulikana julikana Mombasa, sijajulikana Nairobi. Ilibidi tuende guest, tulale guest. Maji tukoga maji ya moto hapo kwa guest. Hot water, si ndio? Hot shower.
Shower. Hii Kilifi.
Pwani University opposite hapo.
Hey.
Kuna hizo maguest ziko hapo. Nikakula mzigo usiku sasa nakumbuka hadi nakumbuka venye tulicheza hiyo usiku.
Huwezi sahau.
Siwezi sahau.
Kwa hivyo bado unampenda.
Juu acha niseme tu mdogo mdogo tuende kidogo kidogo, simpendi. Hata akisikia sasa wewe sikupendi. Sawa Kandi, sikupendi. Sawa. Ukinichukia unichukia lakini sikupendi. Kwenda kabisa.
Ouch, that's harsh.
Nyambeni huko, mwambie nyambe huko. Kwenda kabisa. Huyo demu
So after alikuja Kilifi kukawa hiyo usiku.
yeye akawa mgonjwa usiku. Lakini si eti sikumchapa hivyo by the way. Tulitumia condom.
Lakini kama alikuwa mgonjwa, inamaanisha ilikuwa sana.
Ni kweli ilikuwa sana. Juu nilikuwa na dry spell mbaya sana.
Na ulikuwa na demu.
Huyo demu hakuwa na demu alikuwa amesafiri. Na huyo demu sasa kenye ilikuwa kilifanya nikacheza huyo demu nilikuwa naye. Huyo demu alikuwa ananisumbua sana. Nilikuwa natafuta njia ya kumwacha. Alikuwa ananitesa vibaya sana. Unajua kuna mademu nilikuwa naye yani. Kuna mademu wawili nimekuwa duniani, nimekuwa nao duniani. Siwezi taka kusema ni mademu wangu. Unajua kuna demu ukiwa na yeye hivi. Lakini Kandi ni tumetoana naye mbali sana. Tumemtoa mbali sana. Si tumetoana, nimemtoa mbali sana.
So
Nimemtoa kwa nyumba ya 1500 nikampeleka nyumba ya 8K.
nyumba ya 1500 wapi Kilifi?
Nairobi.
Kwani ni ya mabati ama ni matope?
Hiyo ni siwezi jua lakini ni ya matofali hivi. Nategemea ni South Africa, South B.
South B.
Ah, ah. Sijui ni si South B.
South B.
Sijui Nairobi vizuri lakini kuna Mathare.
Wow.
Aha. Sasa hiyo usiku akakuwa mgonjwa asubuhi, nikarauka saa 10, kuna chemist zilikuwa hapo nje. Nikamnunulia dawa. Ndio sasa mimi nikakumbuka huyu demu wangu mwingine anakuja. Nikamwambia acha niende, alikuwa anajua niko na demu, mimi nilimwambia niko na demu. Nilimwambia tu kweli niko na demu, ndio maana hakuwa anasumbua.
So ulimwambia uko na dem na bado akakubali kukupea mzigo.
Na akanipea mzigo na nikaunyorosha vizuri. Na sasa mi naongea ukweli, sipendi kuficha.
Tuambie, sisi tunataka kujua.
Na unaona kamera ndio hii hapa. Nataka kujua ukweli.
Angalia hapa kwa kamera ni uambie ukweli.
Mazee, Candy Girl nimemtoa mbali sana. Si eti amenitoa, mimi ndio nimemtoa mbali sana. Mara ya kwanza akakuja Kilifi. Mara ya kwanza kabisa alikuja Mombasa kujoin Freemason akaibiwa. Akaongezewa pesa, akawa anaomba mzigo, akaambiwa atanunua gari, ataweka nyumba nzuri. Nikamwonea huruma nikamtumia. Sasa yeye Kenya, yeye ndiye alinipenda by the way, sikumpenda. Aliona huyu boy ananitumia aje pesa na si boyfriend wangu. Mimi nilimtumia pesa 300 nadhani. Na hiyo pesa haikuwa pesa yangu, mimi sikuwa pesa kwa M-Pesa. Niliambia kakangu nitumie pesa kwa hii namba.
Unamjua yule kakangu msanii?
Lamonike.
Ndiye alimtumia hiyo pesa. Pesa ikamwendea. Akaenda kwa nyumba. Sasa, hii asubuhi nikamwambia demu wangu anakuja. Nikamwambia wewe nenda, akaniuliza mbona unaniharakisha hivi? Nikamwambia demu wangu anakuja na akaenda. Nilimpea fare. Alienda wapi? Mombasa. Alienda kwa huyo sister yake. Mimi sijui kama ni sister yake ama ni kwa boy mwingine alienda. Mimi siwezi jua. Akaenda. Lakini ni kwa sister yake, acha tu nimtetee, ni kwa sister yake. Ni juu sipendi kushare. Na mimi nikikula siachi haraka. Hiyo ndio shida yangu. Si unajua?
Mimi sijui.
Sasa kaenda. Nikaenda na mimi kwa nyumba. Hiyo gesi tulikuwa tumelipa 600. 600. Sasa nikaenda kwa nyumba, akaenda Nairobi, yeye akaenda, akafika siku fulani akaniambia nikopeshe 1000. Nikopeshe 1000 nitakurudishia nikifika Nairobi. Mimi nikamtumia 1000. Ikaa akafika Nairobi anataka kunirudishia 1000, anataka kunitumia 1000 yangu. Nikamwambia hata usinitumie tu, acha tu, nilikuwa nakusaidia. Nilikuwa nakusaidia. So unaona mimi ni mtu mzuri, lakini sasa hii inategemea. Kuna mtu unaweza ambia anataka nilikuwa na unajua Kandi alikuwa mwanzo alikuwa mtu mzuri. Alikuwa ananyenyekea, akifanya kosa anasema pole, naomba msamaha. Lakini sasa nilipomuonyesha njia, akawa amejulikana sasa, amefanya music, ameenda maredio, maredio what, hizi maredio kubwa hizi.
Tua.
Inaitwaje? Radio Jambo, nini na nini, Radio Maisha. Akawa ameringa sasa, amemea hizi pembe, pembe.
Mabega. Pembe. Pembe ni hizi. Hii ni mabega. Pembe ni hizi.
Hizi sio hizi hapa.
Hizi ni mabega.
Amemea hizi sasa, hizi zikawa zinamuongelesha sasa. Nairobi after 3 months tukawa hatuongei, miezi mitatu hatuongei kabisa. Mimi nikaamua nikawa niko na mpango wa kurudi Nairobi. Kurudi Nairobi, nikaamua nikarudi tu Nairobi. Juu nilikuwa naambiwa muziki ukiwa Coast huwezi julikana, nikaenda Nairobi. Nikaamua kutafuta rafiki yangu mmoja. Nikatafuta boy mmoja anaitwa Brayo. Huyo boy namkumbuka mpaka saa hii. Nilimwambia nitafutie nyumba. Huyo boy alikuwa ni Mkisii, sikuwa namjua, lakini kuna ile wakati mko online, mnajuana online, unaona huyu mtu unamwamini. Nikamwambia bro, nitafutie nyumba, ninakuja. Alikuwa anaishi Uthiru. Akanitafutia nyumba Uthiru. Nikaenda
Zero.
Uthiru. Nyumba alinitafutia nyumba ya 4K. Ni nyumba noma sana. Si ya ghorofa.
One bedroom.
Single. Naenda Nairobi sina kitu kabisa, lakini niko na pesa ya sikuwa na pesa, nilipa ya nini ya nyumba ilikuwa 4K. 4K ama 45. 4, nikamtumia like 8K. Na ya chai juu yake sasa kama 500 hivi, na ya kununua kufuli yake ya kufunga mlango. Nikaenda Nairobi. Sasa kwenda Nairobi mimi niko na kama 20,000 hapo, naenda Nairobi. Nienda napiga hata zilikuwa zimefika 20,000, kama 15 hapo, 15K. Juu niliacha biashara na Kilifi sikiendelea biashara. Nilikuwa na biashara zangu.
Tukate twende ya kandi. Twende tu hivyo kandi kandi kandi.
Acha tuende, acha niende kwa huyu demu, niende kukula mzigo tena. Tukaenda Nairobi. Akawa ananiambia ukikuja Nairobi utakuwa unaishi kwangu, nakuwa naenda kazi na kufungia kwa nyumba na kuacha kwa nyumba.
Hey!
Story ni refu, si ndio?
Ni ndefu.
Ni refu sana ama tuikate. Tuende mbio mbio, si ndio?
Twende tu, twende mbio mbio. Bora yote.
Sasa bora. Sasa udemu tukachukua nini? Kuna wakati kafika sasa nimeachia wapi? Nimeruka ruka. Naruka nimeachia Uthiru.
Mali umeenda Uthiru.
Akawa sasa akanambia njoo Archives Nairobi tukutane tusalimiane. Hiyo siku fulani nikaenda. Nikaenda nikamtafuta sijui Archives ni wapi. Nikauliza mrasta mwingine hapo. Akaniambia si njoo hii hapa. Nikaenda hivi. Archives iko hapo na mimi namtafuta hapo simuoni. Mgeni ukiwa mgeni, ukiwa sehemu mgeni hujui hata mtu unamtafuta unamjua ni huyo lakini humuoni. Akaniambia nikamuona. Tukaongea. Akaniambia anakimbia kwa nyumba. Alikuwa anaishi kwa rafiki yake. Ananiambia acha nikimbie kwa nyumba juu nilikuwa nimeacha mtoto huko. Alikuwa huyo rafiki yake alikuwa amemwachia mtoto amchungie mtoto.
Tukasalimiana, mimi nikarudi nikamwambia anaishi Uthiru. Tukapanga siku akakuja Uthiru. Akaniambia acha nikuje Uthiru halafu nirudi, si ndio? Akafika Uthiru. Bado sijanunua, ni hiyo siku za kwanza kwanza hapo hivyo kama 2 weeks hapo nimekaa kama 2 weeks, 1 week. Sijanunua nini kitanda bado. Bado lakini niko na hiyo 15K nimeiweka kwanza.
Lakini uko na kamattress umekaseti pale kwa kona, kwa ka single room.
Yeah, nimekaweka kwa kona, nimekarusha tu hapo kwa kona hivi. Na bado Mombasa niko na vitu sasa, vitu zangu mpaka ma TV ziko Nairobi. Sasa nimeacha, nimerudi Nairobi. Sikutaka kubeba hizi vitu ziko Mombasa bana Nairobi. Ehe, story ndio hiyo. Demu akapanga akakuja, tukapanga anakuja narudi. Yeye akafika huko. Akasema acha niende kesho, masaa imeenda. Nikamwambia kweli masaa imeisha, enda tu kesho. Kesho ikafika aendi. Hataki kuenda. Hako tu tunaenda tunapush push siku.
Kwa nini?
Unajua sasa nyinyi mademu wa Nairobi wanakaa aje lakini sijui.
Mimi nakaaje? Mimi ni nimegrow born and raised in Nairobi, nakaaje?
Mademu wa Nairobi wako hivi. Akikuja kwako hataki aende. Akisikia uko single hataki aende, anapenda kukaa na mpaka umwambie tafadhali, haki kesho niko na mahali naenda, kesho kesho. Kesho kuna mahali naenda. Sasa inabidi ajipange, ama unampeleka kesho kutwa kuna mahali naenda, ndio ajipange hiyo siku nyingine. Sasa ajipange ajue anaenda, si unaona? Sasa wa Nairobi wako hivyo, si ndio? Mko hivyo
Mimi siko hivyo. Mimi niko na kwangu, napenda kitanda yangu.
eh.
Hakunanga mtu mwingine anaweza lalia kitanda yangu, especially gender ya Goliath.
Kama
Hii gender yenu hiyo yangu,
mimi siwezi lala kwa kitanda yako. Kwa nini?
Hivyo tu, kwa nini ulale kwa kitanda? Si uko na yako?
Kumbuka kuna siku Kandi. Sasa hiyo venye maisha imeenda enda, tukaa tu Kandi akawa demu wangu, tukazoeana, tukabidi tukaa tukapendana.
Mmezoeana.
Tukapendana, ikabidi tukaenda visit tu tukapima. Tukaanza tukapendana sana. Unajua kuna step moja una make kwa maishani, inabidi sasa mnapendana zaidi. Ikabidi tukakaa kidogo kwa maana tumezoeana, tukachange. Nikawa nimepata pesa sasa, pesa mingi sasa. Kuna biashara, si nilikuwa nakwambia nilikuwa na biashara Mombasa, nilikuwa nimeachia mtu akifanya biashara. Pesa ndio, so pesa ilikuwa inaingia kwa siku. Tukachange nyumba, tukaenda nyumba nyingine. Tukaamua siku moja tutaishi mtaa gani? Pipeline. Tukaamka kwenda kutafuta nyumba. Tukapata nyumba zingine mpya Pipeline stage Penda Medical. Hapo nyuma kuna nyumba zingine hapo mpya bed sita. Tukachukua nyumba hapo tukabook, tukaambiwa njoo siku fulani zitakuwa zimeisha. Nikalipa na like 19,000. Nyumba ilikuwa 8K, deposit 8K. Kuna ile agreement bado nalipia na maji nini na 19K cash money. Si 19 ama 20K. Ilikuwa songo lakini.
Naona.
Sijui kama hizo pesa kama ziko sasa hakuna pesa. Corona.
Ulinyonywa mfuko yote na Kandi.
Corona unaona hata nimekonda, unasema nimenona.
Kandi alikunyonya, alitoboa zote.
Lakini unajua mwanaume lazima ukuwe mjanja, si unaona? Kandi tulifika tukaanza kukosana kosana, kama tumeishi tukakosana kosana. Si eti ya kuwa na ni shida ya mademu ama kukosana kosana. Yaani kuna ile kosana kakosa kadogo, yani Kandi si eti ni mtu wa class 1, Kandi ni mtu amesoma. Lakini sasa kuna ujinga wa kama mtu mwenye hajasoma. Nakupenda tu kama rafiki. Lakini ki mapenzi hapana. Mapenzi weka hivi. Nilifunga. Nilifunga.
Ukatupa padlock. Ama tunaweza enda kutafuta hiyo ufunguo.
Kifunguo. Hapana, haiwezi.
Na nikikuja nibomoe.
Sahi. Sahi bado sahi natafuta tafuta dem.
Lakini unaona sisi mbona si nyinyi besides kuwa pamoja mlikuwa pia wasanii, si ndio? Nimeona kuna ngoma yenu hii Chuchuma, nilikuwa naipenda sana. Nilikuwa na kutumia challenges nini nini and all that. Mbona hizo picha zenu, mbona unge assume uache hizo picha tu kama zikuwe tu kwa social media juu nyinyi ni wasanii, so ibaki tu ni kaa nyinyi mlikuwa wasanii not wapenzi.
Hizo picha ziko, kuna picha ziko, kuna zingine hakuna. Kama gani hukuona?
Ni mingi.
Sasa picha iko kama ukiangalia
Tulikuwa mimi na nyinyi mlikuwa friends. Nimewapiga picha mingi sana. Hizo zenye mimi nimewapiga almost zote haziko. Kwa nini?
kuna picha ulikuwa unatupiga?
Kama ile siku ni tukiwa tumekutana na wewe. Lakini Candy Girl, Mungu akusamee.
Mimi Johncena tumejuana through Lamonike, brother yake. Tumekutana pale town Kilifi. Lakini alinitreat poa, ulinibuyia nini?
Nikakulisha vizuri.
Pudding.
Mimi kama demu wangu.
Alinilisha poa. A gentleman.
Na.
Lakini Candy Girl Mungu msamehe. So Johncena alinituma credit. Candy akakuja akapata, ndio huyo mimi natoka. Candy akasema mimi ni side chick why? So mimi na Candy Girl hata nikawa mimi siwezi kubali nikuwe side chick kwa mtu kama Candy na Johncena.
Kandi.
Mbona mimi niwekwe side chick na Candy na mimi si side chick?
Sasa unajua Kandi nakwambia anafikiria hapa hapa, afikiri huko. Sasa alikuwa anaona kama alikuwa anadhani tuna date na wewe, si ndio?
Aliona namtoroka. So anakuja ndio misa umenituma nimetoroka ama?
Nilikuwa nakutuma unaenda kunichukulia credit, si ndio? Yeye akaona kama unatoroka, unakimbia juu umemuona. Si ndio?
Na venye bado nilirudi akaona nilikuwa natoroka.
Sasa hebu muulize, sijui mimi.
Venye nilirudi mi nakutaka kwa comments. Venye nilirudi ukaona natoroka. Hiyo ni kuwa mjinga weka mwanamke. Si kwa ubaya, mi sikufichi, that's being stupid. Mi nikiwa side chick siwezi toroka main. Nataka atoke, apave way ndio mi niingie ama?
Ningetaka kukudate, ningekudate tu.
Swali ni ningekubali?
Sasa kukubali haina shida. Unajua mwanaume inategemea unakuja aje, unaongea nini, unapanga maneno yako vipi. Sasa kama nimekutreat mara kwanza hatujuani, sijakuambia kitu lakini nimekununulia lunch, si ndio? Kama rafiki.
Sasa swali ni wewe na Candy mnaongea?
Mimi na Kandi hatuongei.
If given a chance, unaweza rudia Candy? Akuja apologize tu ile na ako sorry, unaweza mrudia?
Kandi akuje kama anipe milioni 1 hivi nirudie na yeye, siwezi. Ulikuwa unadhani nitasema nitaweza?
Milioni 10.
Hata kama ni anipe nini. Hata akiniambia njoo nikuonjeshe. I'm not ready for now.
Wow, that's so straightforward.
Sasa unajua sasa mtu mkiachana na mtu nafasi yake itakuwa imechukuliwa na mwingine. Unaona? Chua chua.
So yake ishachukuliwa.
Chua chua iko karibu kuchukuliwa.
Una date yes or no?
Sasa hii
Una date yes or no?
anakudate wewe.
Wewe unaniharibia market. Candy ndio the only woman ushaikuwa serious naye kwa relationships. Yes or no?
Hapana.
Okay, tumesikia. So amekataa hatairudiana. Lakini hatuwezi ingililia story ya watu wawili wenye wamesha bed sheets.
Candice. Hatujai share.
Milioni inaweza kuja.
Hata ikuje pesa ngapi. Kumbuka kuna wakati alikuwa anasema tuna date na wewe, unakumbuka?
Candy alishaisema tuna date na yeye. Na Johncena mimi ni side chick na namtoroka.
Sasa ingekuwa tuna date na wewe sasa ingekuwa tu poa, hata hivyo tukidate haina shida.
Anataka atanimwagia maji akinikimbiza na ni Mkalenjin.
Pia wewe si Mkalenjin mwenzake.
Mimi si Mkalenjin. Siwezi kimbia. I cannot run. Lakini outside hiyo story na nyinyi kudate, Candy ako na talent.
Full stop. Tuende story zingine. Kandi wewe unajuaje? Wewe unaonaje?
Wewe ni msanii, mimi siwezi sema. Wewe ni msanii mwenzake, si ndio? Ni wewe unisaidie kujua Candy ako na talent, yes or no?
Mimi siwezi muongea hapo vibaya. Yes, ako na talent. Juu yeye anaambia ako na talent ya kufungua bra na mkono mmoja. Nikampeleka studio akarekodi.
Bra na studio inaelekea inaingiana aje?
Nilikuwa naingilia ukungo kidogo. Kandi ananiambia anaweza imba. Tukampeleka studio tukafanya ngoma moja. Siliweza. Chuchuma kidogo enda mpaka Kongo.
Iliweza.
Hebu imba kidogo, si unajua?
Chuchuma.
Mpaka nimulike tochi.
Chuchuma.
Nikaimba Mkamba, nikatoa nyimbo ya Mkamba, wakaanza kusema yeye naimbia Kandi ni Mkamba. Mkamba wapi? Mimi nilikuwa naimba Mkamba, Mkamba, Wakamba, nilikuwa naimbia Wakamba. Unaona? Na nilikuwa ni beat imekuja Mkamba, Mkamba, Johnson napenda Mkamba.
Hauku unapenda Mkamba yote?
Si nilikuwa na Kandi tu, sikuwa mimi nikipenda napenda mmoja. Si wanajua tu. Ningekuwa napenda wawili, singependa kana nikupende wewe, si ndio?
Mimi hapana. Siwezani na vitu za Wakalenjin.
Si Kandi alisema tuna date. Eti wewe ni mimi ni boy wako, wewe ni demu wangu kila siku.
Na tumemfisha sasa, nimemwona anatoroka.
Mwambie basi ndio sisi hapa.
Sisi ndio hao hapa.
Unasemaje hapo?
Nataka kwa comments Candy ya comment. Why?
Alikuwa anataka kuingia Freemason.
But sini the normal tu, any lady is naive, but sasa kama hajapata free guidance yenye
Kuna wakati baadaye nimemwambia nani kama rafiki, nikamwambia si njoo nikupeleke kanisani. Twende kanisani. Kama tumeachana, namwambia tuende kanisani. Mimi nilikuwa naenda church. Kumwambia tuende church. Ananiambia nitaenda siku nyingine, sasa hii nimechoka na sijajipanga.
Kanisa huwa nakuja. Okay, me I don't go to church that much, ndio? Okay, mi nikikuja Kilifi, no church completely, huwa siendi kanisa, si ndio? Lakini siwezi kataa kwenda kanisa.
Mimi kanisa napenda kwenda kanisa kama nimeshikwa na mkono hivi. Kuna pastor alikuwa ananipigia simu sana, ananiambia twende kanisani. Lakini pastor, mbona umeniachilia saa hii? Nikatoka Nairobi saa hii umeniacha. Unisalimii pastor. Nisalimie.
So nataka nikuulize swali. Umesema Kandi ako na talent.
Ako na talent ya. Unajua kila mtu ako na talent yake. Huwezi jua talent yake ni gani.
Nasema talent ya kuimba.
Ya kuimba. Si anaimba tu Kikalenjin saa hii. So ako na talent ya kuimba Kikalenjin.
Sasa akipewa Kiswahili ataweza?
Sijui kama ataweza, lakini
Wewe ndio mmeenda naye studio, mimi sijafika studio.
anawezana tu. Siwezi muharibia jina.
Comment on, so tuseme huu una support Kandi ki mziki.
Kumsupport, nilikuwa namsupport kumlipia pesa ya studio.
Sai unaweza enda kuview ngoma zake, can you share, ucomment, likes and all that?
Ukiangalia video yake ya kwanza alifanya video kali sana. So nilicomment hapo nikamwambia ishe kabisa. Na nilikuwa najua ni ngoma inafika 1 million views. Lakini sasa nashangaa iko 7.4 views sasa hii. 7.4 peke yake. Na ni ngoma aliinvest sana, naelewa kabisa. So niko sure tume kama 50,000. So advice ninaweza mpea ni hii hapa. Kandi upunguze kutumia pesa mingi kwa video. Unatumia pesa mingi unalala njaa. Hakuna haja. Saa wewe punguza, fanya video ya pesa kidogo yenye unawezana nayo. Save pesa nyingine upeleke kufanya kazi nyingine. Na unajua makosa ya kwanza alianza kufanya makosa tukiwa wageni wageni. Nikawa anasema mtu unabadilisha mwanaume ndio anabadilisha mwanamke, akawa anasema hivyo. Nikawa nambadilisha, lakini kubadilisha nikambadilisha 1 year and 6 months. Nikachoka.
Hiyo time yote feel uliwestia Kandi time.
Yeye ndiye alini waste. Yeye ndiye alini waste.
Ulimwaste.
Yeye aliniharibia muda wangu.
Labda pia yeye mahali anasema ulimwaste.
Kama nilimwaste pole sana, lakini sasa maishani lazima ukuwe na experience. Hiyo ni experience umepitia. So umejua ubaya na uzuri sasa. Sijui kama mwenye utadate sahi mkuwe mmefunzana tu yani. Ujue uko na funzo. Ya, na ujue kutumia pesa vizuri.
Guys, thank you for watching. Hiyo ndio story at least ya Kandi. Imetupea at least a kind of heads up tujue what really happened between Johncena na Candy Girl. 'Cause mi kwangu they were a perfect couple. Sikuwa naona makosa nini. Na nilikuwa rafiki wa karibu. Sasa nataka upe Kandi advice moja tu ya maana. Moja ya maana ya kumsaidia kwa maisha. Moja. Si mbili, moja ya maana ya kumsaidia kwa maisha.
Moja peke yake. Kandi ukitafuta boyfriend, utafute vizuri, usiharakishe. Unaona? Na nakuombea upate boyfriend kama mimi. Ukikosa basi ujue maisha yako kwisha. Hiyo tu.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.